Jana niliona president ako Amerika. Na president ako Amerika. Je, niulize, president State House nafikiria inakuanga Kenya yetu. Siku gani ambao unakaanga State House? Mimi sijaona kama unakaa State House. Usipotembea kwa macounties uko nje ya Kenya. Usipotembea kwa macounties uko nje ya Kenya. Saa hii umeenda kusign pesa. Hii pesa umeenda kuisign inafanya kazi gani? Juu ukitembea kwa macounties, rais, unatoa pesa nyingi ambayo hiyo pesa saa hii huwezi tuambia ndio tena umetoka kwenda ng'ambo kwenda kutafuta pesa ingine tena ukuje ununue nayo. Hii hapana. Ulisema hutaki deni Kenya yetu, unataka upunguze deni. Sasa tena hii pesa nilisikia unaenda kusaini upewe ya kufanya nini? Hapo muangalie sana. Nataka niongee kwa Senate. Ukweli mwache ibaki ukweli. Juu saa hii katiba ya Kenya sijui inasimamia ukweli gani. Juu nikiangalia katiba ya Kenya ni uongo tu. Mwenye amefanya mbaya huyo ndiye anawachwa, mwenye amefanya vizuri huyo ndiye anafungwa. Kwa nini? Mnyonge mwenye hana chochote, hata akipeleka shida zake hakuna kumsaidia. Mwenye ako na kidogo anaenda anatoa, mnyonge anafinywa tena anapigwa fine ama anafungwa. Hii serikali inatupeleka wapi? Na hii ni tamu yenu ya kwanza. Mkirudi tamu ya pili, Kenya itakuwa si Kenya itakuwa imeisha, imepotea, imeporomoka. Mufanye kazi kwa ukweli. Hamkubeba Biblia ya kwenda kudanganyana. Mi najua Biblia ukibeba umeagana kila kitu. Ndio maana mnasema ewe Mungu nisaidie, ewe Mungu nisaidie, na mfuati nini sheria. Ikifika Kenya ukweli hezi kaa, hakuna maneno ya kubeba Biblia. Muachane na kubeba Koran, muachane na maneno ya kubeba Biblia. Juu hiyo mnasumbua Mungu na nini? Ha? Mtu umebeba Biblia, umeagana na watu, umeagana na Mungu wako akusaidie, utasimama kwa ukweli, na maovu ndio mnafanya.